Mkurugenzi wa utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini NIMR, Yunus Mgaya ametembelea wachimbaji wadogo wa dhahabu kitongoji cha Itumbi, kata ya Matunda, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya kwa lengo la kutoa elimu juu ya kujikinga na magonjwa yanayoambukiza sambamba na kuwahimiza kupata chanjo ya ugonjwa wa korona inayotolewa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali zote nchini ili kudhibiti ugonjwa huo. Yunus amesema ni rahisi ugonjwa wa korona kuambukizwa kwa njia ya hewa, hivyo ni vyema wananchi kuvaa barakoa, kunawa kwa maji tiririka na zaidi, akihimiza elimu pia kutoa huduma kwa kutumia gari tembezi, pia kwa kuwatumia wahudumu ngazi ya jamii. Aidha, taasisi ya NIMR inaendelea kutoa elimu na tiba kwa kutumia magari tembezi kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi na ugonjwa wa ukimwi.
Tumekuja hapa kijiji cha Itumbi kwenye eneo la mgodi wa dhahabu. Hili ni eneo ambalo lina wachimbaji wadogo wadogo, lakini wengine sio wadogo sana. Tumeona mgodi wa Sipemba ambao ni unaweza ukasema ni wa kiwango cha juu kidogo kwa ukubwa, lakini tumeona pia vijana wengi ambao wanajishughulisha na migodi, ni wachimbaji wadogo wadogo. Tumeongea na hawa vijana na tulikuwa tunataka kusikiliza shida walizonazo za kiafya, na wametueleza maeneo makubwa mawili. Kwanza ni magonjwa ya zinaa kwa ujumla wake, ikiwa na maana ya ukimwi, kisonono na magonjwa ya aina hiyo. Lakini pia wametudhihirishia kwamba wana ufahamu wa ugonjwa wa virusi vya korona au uviko 19. Na tulichowashauri ni kwamba hapa kijijini kwenye zahanati ya kijiji kuna huduma ya chanjo ya uviko 19. Uviko 19 kwa bahati nzuri ni ugonjwa ambao ipo chanjo ambayo ina ufanisi na ni salama na inashauriwa watu wachanjwe kuanzia miaka 18 na kwenda juu wachanjwe. Na kwa shughuli za hapa tulivyoona mazingira ya hapa, hatuombi itokee mlipuko wote hapa, lakini ikitokea mmoja akawa ameambukizwa ni rahisi sana kuambukiza wengine wote kulingana na shughuli zao wanazofanya. Kwa mfano kwenda kwenye mashimo chini huko wakiwa kwenye eneo ambalo halina hewa nyingi sana, ni rahisi sana kuambukizana na ikaathiri uzalishaji wao, afya zao na hata uchumi wao. Kwa ushauri wetu mkubwa ni kwamba zile afua zote ambazo watu wanashauriwa kuzingatia: kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka, kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima, lakini pia kuchanjwa. Kwa hiyo ndio ujumbe mkubwa ambao tumeukuja nao leo hapa kijijini, na sisi kama taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu tunaendelea kutoa huduma kwa kutumia kliniki yetu tembezi ambayo ni gari kubwa linalotoa huduma za kupima VVU, linatoa huduma za kupima kifua kikuu, lakini pia saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama. Huduma hizo tunazitoa bure na tunawashauri vijana na kina mama waje wapate hizo huduma ambazo tunazitoa bure. Tumefurahishwa na ukaribisho mzuri tuliopata hapa kijijini, na tunaamini kabisa kwamba elimu tuliyotoa leo itazingatiwa na watatekeleza yale yote ambayo tumewaeleza, ambayo tunaamini kabisa ni kwa manufaa ya afya zao. Kweli vijana inawezekana wamesikia sikia tu uviko 19, lakini elimu sidhani kama imewafikia kiasi cha kutosha. Sisi tunaamini kwamba elimu, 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 ikiwa na maana kwamba ukisikia mara moja akaja mwingine akakuelimisha, akaja mwingine, ni bora kuliko usikie tu mara moja redioni na pengine au kwa mtu ambaye kasoma kwenye simu na asikwambie habari taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba tuna uzuri ni kwamba tuna wahudumu wa ngazi ya jumuiya huku, tunawaita ni community health workers. Wale wamepewa elimu ya kufundisha, wanauelewa wa kutosha kuelimisha watu kuhusu uviko 19, VVU na magonjwa ya aina hiyo. Kwa hiyo natamani mtandao huo uwe umefikia migodi yote Tanzania, ambako kuna mkusanyiko mkubwa wa vijana ambao wanashiriki kwenye shughuli za migodi au uchimbaji huu. Kwa hiyo elimu tunaamini tutaendelea kuitoa kwa sababu tunaamini elimu huwezi kusema umechoka kuelimika, hapana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa elimu.
Nikushukuru kwa ujio wako kwenye wilaya yetu ya Chunya, lakini kushukuru pia kwa maelekezo yote ambayo umeyatoa. Na imani wananchi wetu wameyasikia hayo maelekezo, lakini kuthibitishie tu yale uliyotoa kwa wananchi wetu, hata sisi kama viongozi wa wilaya tumeyapokea na sisi ni sehemu ya kujifunza. Tutaendelea kuhamasisha wananchi wetu hawa waweze kuhakikisha wanapata chanjo hii, na nina imani kwa kuwa ni wasikivu sana na sasa kasi yao ya uchanjaji iko juu, tutaendelea kuhamasisha na wataongezeka idadi siku hadi siku, na nina imani baada ya muda mabadiliko yatakuwa makubwa kwenye wilaya yetu.
Naitwa Dr. Darson Andrew, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Hapa kwetu, kwa maana ya eneo hili tulipo Itumbi, ambapo ni eneo la migodini, maeneo mengi ya migodi yanakabiliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nasema ambapo kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia kuna maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Sasa kwenye mazingira kama hayo ambapo kuna wagonjwa wenye maambukizi ya VVU, tunahimiza watu kupima, kujua hali zao za maambukizi. Wakati huo tunahimiza watu